Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Itika Gospel Flava. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa. Ni wakati mzuri sana kwako wewe ambao upo sasa hivi katika runinga yako nyumbani, lakini pia upo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ukiwa unaangalia Itika Gospel Flava. Ni wengi sana ambao walikuwa wanataka kupata hii fursa ya kuangalia kipindi hiki na kusikia neno la Mungu kupitia kwa waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili na kupata hili neno ambalo Mungu amenipa mimi nikwambie wewe. Kwa hiyo kama umepata nafasi hiyo ya kulisikiza neno hilo, sema asante Mungu, lakini pia uitike baada ya kusikia hii sauti ikiwa nakuita uko ndani. Moja kwa moja tunaanza na nyimbo nzuri kutoka Afrika Kusini. Huyu si mwingine anaitwa Joy Praise akiwa amewashirikisha Soweto Choir. Nyimbo yao inaitwa Almighty God. Ni bonge la nyimbo, bonge la song. Kwa hiyo wewe ambao upo hapo nyumbani, na ninayo imani kubwa utabarikiwa sana sana sana. Karibu.
Oh Lord, my God, Jesus, I will speak of your glory. I will show forth your beauty. If I dance, it will be enough. And if I shout, it will be enough. I will speak of your glory. I will show forth your beauty. If I dance, it will be enough. And if I shout, it will be enough. For you are the great and mighty King. You rule in every nation. Oh Christ, my soul God. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. I worship you today. In you I put my trust. Your name I will extol. Ooh. Heaven speaks of your glory and the earth of your beauty. Your love is new every morning, and your faithfulness is ever sure. I say heaven speaks of your glory and the earth of your beauty. Your love is new every morning, and your faithfulness is ever sure. For you are the great and mighty God, so greatly to be praised. You're beautiful for all situation. You are the joy of the whole world. For you are the great and mighty God, so greatly to be praised. You're beautiful for all situation.
Yo, baada ya kupata wimbo mzuri kutoka kwa Joy Praise akiwa ameshirikisha Soweto Gospel Choir anaikuambia Almighty God. Ni nyimbo nzuri, hata hapo mwenyewe nilipokaa nasikia uwepo wa Mungu ukiwa unatamalaki. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakuja kukuambia. Lakini leo katika segment yetu ya kwanza ambayo inaitwa Hook of the Day au ndoano ya siku. Ndoano ya siku ya leo tunaenda kusoma neno hii inatoka katika Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili 2:22 anakuambia, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Hapa anazungumza na kijana ambaye kila siku unaishi maisha yako ya kila siku, unakula bata, unafanya kila kitu ambacho unajaribu kukifanya, lakini kitu kimoja ambacho anakuambia kwamba thamani yako wewe kijana ni huo ujana wako, lakini pia zikimbie tamaa za ujanani. Mimi naweza nikazungumza hapo kwa sababu hii ni blessing upon blessing. Lakini hapa tunaye pastor kijana ambaye atakuja kukuambia hasa kijana ni nani na inabidi ufanye nini, Mungu ameweka kusudi gani kwa wewe kijana ambaye upo sasa hivi hapo nyumbani ulikuwa unapenda kuangalia miziki ya aina nyingine, lakini tayari hapa neno la Mungu linakwambia fahari za vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo wewe kama ni kijana hapo nyumbani, fahari yako wewe ni nguvu zako. Lakini pia anakwambia zikimbieni tamaa za ujanani. Unajua ujanani kuna vitu vingi sana, watu wanakula bata na kila kitu, wanajisahau kabisa kwamba hapo ulipo na hapa nilipo ni kwa neema tu. Kwa hiyo Mungu kama akiamua kusema wewe leo hautakuendelea kuwepo, basi hautaendelea kuwepo. Hebu kwanza twende tukamsikilize Pastor John Komanya. Huyu ni pastor na apostle, ni kijana kabisa. Anakwambia kijana, ukipewa nafasi ya kuiona leo usijidharau.
Mimi naitwa Apostle Bishop John Komanya. Mimi ni mwanamuziki. Ni mwanamuziki na Mungu ameniita kwenye eneo hilo, akanibadilisha, akaniongezea kitu, lakini gift ambayo nimepewa ni I'm a singer. Na vijana wengi kama nilivyokuambia hapa, amesema hivi, fahari ya nini ya kijana ni nini? Ni nguvu zake. Nguvu zake wao wenyewe. Kwa lugha nyingine, mimi naweza nikashindilia pale au Paul alichozungumzia hapo, nikasema hivi kwamba ukimuona, nazungumza kabisa kwa ni kijana, ukimuona mchungaji, he cannot lifting you, he cannot challenging you, he cannot put in the place that you are. You need to show up who you are. Usipende mtu akuinue. Biblia inasema hivi, show up, jionyeshe kwamba umekubalika. La kwanza, nenda wewe mwenyewe kwa mwambie hivi, mimi napiga mziki lakini ni wa rap. Sasa wengine wanatofautiana kwamba rap wanaiona ni dhambi, rap wanaiona haujaokoka, wewe unafoka foka tu. Yaani wewe hamna dalili zote. No, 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 no. That is, tunasema hivi kwenye sasa hapo ndio knowledge nyingine tunapanda ya mziki. Yeye anamtukuza Mungu kwa aina ya ngonjera. Ni kama vile hodi hodi mwanangu mlangoni tunaingia. Mwanangu Yesu, wewe Yesu kiboko. Mimi nimeshakufagilia Yesu mwanaume. Yeye anazungumza vile ni sawa sana. Mimi nikaichukua ile message nikasema wewe ni mwanaume, hakuna kama wewe, Alfa na Omega, utasimama kwa Mungu wetu. Yeah, wewe ni Mungu. Sasa wengine wanaitafsiria tofauti. Sasa pale yeye ana praise Mungu kwa gift aliyopewa. Sasa tuna lose vijana ambao pale kanisani kwangu sasa hivi kuna timu ya mpira pale. Nimeleta jezi, nimemwona huyu ili nimpate, ili aje kuomba, ili akae vizuri. Anacheza mpira soka. Kwa lazima nichukue jezi nikaweka ili nimpate, ili Mungu anipe relationship na yeye. Nitie naye story. Wengine wanakuja wanasema nini, kata nini K. Sasa ile kata K sio dhambi. Wewe sio wewe mchungaji, sio Mungu wa kumrekebisha huyu. Wewe mchungaji unatakiwa kuomba Mungu amrekebishe. Sasa ile step za Mungu zinaanza taratibu. Hivi unavyoniona, mtu hawezi akaninyang'anya Yesu, wala nikamsikiliza aje na benzi lake, mimi nalipa. Alafu wewe kama kijana, skendo ni nyingi, lazima ziwepo. Usisikilize skendo kwamba jamaa yule, jamaa yule, usisikilize skendo. Wewe angalia mpira, angalia goli, angalia goli liko wapi, una mpira, watazungumza, wewe una mpira. Wengine watasikia piga mpira wewe, mkate unampeleka wapi? Wewe angalia kwamba maisha yangu niliyokuwa nayo, lazima niwe na ofisi yangu, lazima nimtukuze Mungu wangu, lazima nimwishie Mungu wangu. Wewe ni wa maana. Na lingine, Karibu nyumba ya furaha, Cathedral of Joy. I love you so much. Hiki ni kipisi tu, nitakupa kingine. Itika. Yaani hiki kipindi mimi nimekiadmire sana. Yaani sitoki humu kwa sababu najua wewe ni wa maana. Lazima uitike. Yaani ngoma hii nikitua tena lazima utaitika tu.
Baada ya kumsikiliza Apostle John Komanya anakuambia huu ujana ni mali kubwa sana, usijidharau hata kidogo, na kama mtu mwingine anataka kudharau wewe, mwambie wewe potelea mbali, wewe ni dharau tu, lakini mimi Mungu ana makusudi na mimi, ndio maana ameniacha niendelee kuiona leo. Lakini pia napenda kukumbusha wewe ambao unatumia mitandao ya kijamii kila siku, hebu fanya hivi, uingie hapo, hiyo ni baraka, kwa sababu usipoisikia hii sauti leo na kuitika itakuwa ni kitu kikubwa sana. Tunasema Itika Gospel Flava, hapa ndipo nyumbani ambapo wewe unaenda kubarikiwa tena na tena.
Oh Lord, now make me see. I repent all my sins now on bended knees, knees. Oh Lord, now hear me cry. No matter what them do and no matter what them try. Oh Lord, Lord, make me see, see. I repent, repent on my knees, knees. Oh Lord, now hear me cry. No matter what them do and no matter what them try. You are holy, holy, you are holy, holy, you are holy, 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 holy. Oh Lord, now hear me cry. Do, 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 do.
Unyo kwa unyo mwakanyaga tu, mnasonga mbali na yeye, hamjali matendo yenu ya muudhi, hamjali Mungu wenu. Mbona kumsahau maishani mwenu upendo ulokuwa wa kwanza, na kiapo mlichokula nyinyi, na kiapo mlichokula nyinyi, maovu yenu, mawazo yenu, na wasimu yageuze sasa, na wasihi kwake Mungu Baba, muombe wasamehe sasa.
Unyo kwa unyo mwakanyaga tu, mnasonga mbali na yeye, hamjali matendo yenu ya muudhi, hamjali Mungu wenu. Mbona kumsahau maishani mwenu upendo ulokuwa wa kwanza, na kiapo mlichokula nyinyi, na kiapo mlichokula nyinyi, maovu yenu, mawazo yenu, na wasimu yageuze sasa, na wasihi kwake Mungu Baba, muombe wasamehe sasa.
Unyo kwa unyo mwakanyaga tu,
Mnasonga mbali na yeye, hamjali matendo yenu ya muudhi, hamjali Mungu wenu. Mbona kumsahau maishani mwenu upendo ulokuwa wa kwanza, na kiapo mlichokula nyinyi, na kiapo mlichokula nyinyi, maovu yenu, mawazo yenu, na wasimu yageuze sasa, na wasihi kwake Mungu Baba, muombe wasamehe sasa.
Unyo
Amen.
Serious Combo, Daddy Owen featuring Kera and mzee wangu Alan Aaron.
Natumaini uko vizuri kabisa mtazamaji wa Itika Gospel Flava. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa. Katika muda wote ambao umekaa nyumbani unaangalia muziki mzuri kutoka kwa waimbaji tofauti wa nyimbo za Injili kutoka ndani ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ninayo furaha kubwa na nina imani kabisa utakuwa umeenjoy vya kutosha. Na moja kwa moja tunaenda kuangalia segment yetu ya pili ambayo inakuambia right time to the right person, muda sahihi. Tunasema shida na matatizo yote tupa kule. Ukishaamua kuokoka na kusema Bwana Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ndani ya Yesu unapata kila kitu kizuri unapata. Na leo nipo na brother hapo. Brother, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Safi sana. Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Hii ndio salamu za vijana. Ukiamua tu ukikata shauri ukumsema Bwana Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tunasema Bwana Yesu asifiwe, barikiwa sana. Hizi ndio salamu zetu kama vijana. Mimi nataka uambie watazamaji wako vijana sasa hivi ambao wanaangalia Itika Gospel Flava, wapo nyumbani, lakini wapo labda katika vyombo mbalimbali, mitandao tofauti ya kijamii, YouTube, Twitter, wanaangalia sasa hivi Itika Gospel Flava. We ni nani, umetoka wapi na unafanya nini na kwa nini nini hasa kilichokufanya kwa sababu mimi bwana naacha mambo yote ya dunia tupa kule na naingia kumtumikia Mungu iliko wapi?
Mimi naitwa Elisha Peter Mubila na Mubila.
Mubila.
Yep.
Wewe Mkongo nini mzee?
Hapana, hapana, mimi ni Mtanzania kabisa.
Okay, twende tuendelee.
Yeah. Niko hapa Kawe, natoka kanisa la ya huduma inaitwa Living Water.
Yeah. Okay.
Niko pale kwa Apostle Ndegi.
Pastor Ndegi, kwa sababu tumekuwa tunamsikia na tunamuona mara nyingi sana amekuwa akijitokeza kuhamasisha vijana kuingia katika utumishi, na hicho ndicho brother hapa anasema,
Yeah. Yeah, na mimi ninafanya muziki, napiga muziki, piga kinanda. Yeah, sana niko upande huo.
Wewe kinanda ulijifunza lini? Yaani tangu uanze kupiga kinanda una miaka mingapi?
Yeah, nimeanza mwaka 99 kujifunza kinanda. Unajua muziki kama zilivyo fani nyingine lazima uifanyie kazi ili izidi kukua hapo.
Kukua
Kwa hiyo nimetoka mbali, kuna historia ndefu hapo ukiona kuanzia 99 mpaka leo ni karibia miaka 15 hivi.
9, 15, miaka mingi.
Yeah, kwa hiyo ni umri wa mtu mzima.
Sasa niambie, kwa nini imekuwa katika nyimbo za Injili na sio kwenda kwenye mabendi huko mzee unakesha huko usiku ndombolo na nini, na ukaamua kusema mimi ngoja nitaingia huku nitamtumikia Mungu, nitapiga kinanda changu, nitapiga nini ili nimrudishie Bwana utukufu? Ilikuwaje?
Kwanza kabisa niliweke tu ili wazi, mimi nimezaliwa katika familia ya watu wanaomjua Mungu, familia yangu. Lakini unajua kuzaliwa sio issue. Mtu ukifikia umri wa kuchagua una uhuru wa kufanya chochote unachotaka wewe na hakuna mtu anayekuzuia. So nilipofikia umri ambao sasa mimi naelewa natakiwa kuchukua njia yangu mimi ambayo naielewa, nilifanya maamuzi kulingana na misingi ambayo nilikuwa nimeshajengewa tangu utotoni. Nilifanya maamuzi ya kutumika kwa upande huu. Wokovu ni maisha, wokovu ni kila kitu. So kila kitu kinapatikana ndani ya wokovu. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote yako ndani ya wigo huo wa wokovu.
Yanaelea ndani ya wokovu. Umemsikia ndugu mtazamaji wa Itika Gospel Flava kwamba kila kitu kina flow under control. Vijana mtaani tunasema hivyo kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na Mungu ndani yako, kila ambacho unakifanya unaelea tu kwenye uwepo. Huwezi kufanya kila kitu. Unaambiwa kabisa huku unakokwenda sio na hiki unachofanya ndio. Hivyo vyote utavipata wapi? Ni kukata tu shauri kwamba leo, kuanzia leo na Yesu ndio atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kama brother Elisha hapa mfanya. Huyu ni kijana Elisha ameamua kumtumikia Mungu na anakuambia yeye blessing upon blessing, misele yote kwa Yesu. Yani sio unazingua zingua hapo unafanya vitu vyako. Hapana, amefanya vitu vingine, lakini kila kitu kipo nyumbani kwa Bwana, kwa sababu anasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kizuri kinachotamaniwa na mataifa, ukiingia nyumbani kwa Bwana wewe unapata tu. Kwa hiyo kama pamba kali nini unataka sema mikausho mikali watoto wa mtaani, hapana, wewe njoo nyumbani kwa Bwana, hicho kitu chote utakipata. Elisha, wewe unadhani ni kitu gani hasa ambacho vijana wanakosa Mpaka tunaona wanatumbukia kwenye mambo mabaya kabisa ambayo yanaharibu baadaye yao, lakini pia inaharibu hata maisha yao wenyewe na jamii ambayo inawazunguka. Ni kitu gani ambacho unadhani kama vijana wa mtaani wanakikosa?
Kitu ambacho kinakosekana ni kitu kimoja tu, Yesu ndani ya mtu. Kwa sababu mtu asipokuwa na Yesu, kitu ambacho kinakuwa kinamuendesha ndicho kinamsababishia anajikuta yuko kwenye mazingira kama haya. Kwa hicho tu ndio naweza kusema kinakosekana ndani ya mtu, kwa sababu labda wewe na mimi tuko hivi tulivyo, hatuko kama wale kwa sababu ya Yesu. Ulipokubali tu, na Yesu alishafanya kazi yote. Alichofanya yeye ni kututafutia tu sisi, alitutengenezea kila kitu, ila kazi aliyotuachia ni moja tu, kusema naam, nimekubali, nimekubali.
Naam. Umesikia ndugu mpenzi mtazamaji wa Itika Gospel Flava. Yesu alifanya kila kitu, kila kitu kilikuwa poa. Cha msingi tu kimoja ambacho kilibaki. Wewe hapo ambao unaangalia sasa hivi Itika Gospel Flava, labda upo katika mitandao ya kijamii, upo YouTube, upo labda Facebook, unaangalia Itika Gospel Flava. Kitu kimoja nakwambia, kilichobaki ni wewe tu kusema naam Bwana, nakuja. Right time to the right person, muda sahihi. Umemsikiliza Brother Elisha anakwambia yeye tangu mdogo amekuwa katika familia ya Kristo, amelelewa hivyo, that's why ameamua ikafika siku akaisikia sauti ya Bwana ikamuita akaitika. Kama wewe ambavyo sasa hivi ambapo upo nyumbani inabidi uitike baada ya kuisikiliza na kusikiliza neno la Mungu ambalo Mungu amepanda ndani yetu, ili tukwambie wewe ambao sasa hivi unaangalia TV yako nyumbani, Itika Gospel Flava ndio sehemu yako. Kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie sasa hivi, sikuachi hivi hivi katika segment hii ya muda sahihi, na kuacha na brother mmoja anaitwa Chris anakwambia Victorious, bonge la ngoma. Lakini pia usisahau kutembelea www.itika.blogspot.com kwa ajili ya kupata taarifa zote na information zote ambazo zinahusiana na Itika, kwamba tumetembelea wapi, tumepiga story na akina nani, picha na kila kitu tutazipata hapo. Ni Itika Gospel Flava.
Victorious, glorious, conqueror.
And God is, and I am a, and that's only because of him, man. I am,
Victorious, glorious, conqueror.
and God is, and I am a, I came from pedal bikes on ghetto nights where brothers pedal white, metal strike over them leather Nikes, them fellas trife. Yo, you can have a hype, I'm something like a Nazarite. No braids, wave spinning, something like a paradise. An insatiable appetite for the afterlife is what has forced me to put the plow to the ground tonight. And I'm the ox, homie, the yoke of my pops on me. And I believe that the burden of every block's on me. Running this race like the feds and them city cops on me. They giving chase, but I fled and still got the rock on me. This is as real as it gets, and I'll say it many ways. I'm a renegade who ain't been afraid of the center stage. Most of the men in the church sweeter than lemonade, and about as useful as a hand grenade made of mayonnaise. I pray the Father would use me until my hair is gray and my hands decay from the work I did in the Savior's name.
I'll forever be. God will forever be. I am more than a, and I'm not ever stopping, 'cause I'll forever be. God will forever be. I am more than a, and I'm not ever stopping, 'cause I'll forever be.
My proximity closer to God, literally. I done played the back for a minute beyond memory. Yo, I'm an eagle, the enemy warm pigeon me. My flight way out of sight, beyond vision B. I'm the epitome of the Father's delivery. My sound liberty, break chains eventually. He's fantastic from Grand Rapids to Manhattan. They selling sci-fi rap fam, Pan's Labyrinth. What I spit real, no cameras, but all action. With all facets, he draws masses, the Lord's massive. I just want to be ready, oil in my lantern. Clean from the inside, spiritual my lantern. I'm growing in the Lord, no bottles and no Pampers. And I release the junk in my life, Fred Sanford. It never made sense Christ paying this man's ransom when I was just as foul as a free throw and one.
Hey, I'll forever be. God will forever be. And I am more than I, and I'm not ever stopping, 'cause I'll forever be. God will forever be. I am more than a conqueror,
Important, I'm not ignored and I am anointed. And every word I speak, it releases the Savior's ointment. Just like a date was set for my trouble to come upon me. There's an appointment with joy and freedom that's in the morning. My body's healed, I am no longer nobody's shield. This is the season for doing me, cause nobody will. If it was up to them, I'd probably be in the lobby still. With a shotty to your body like run it, you know the drill. I went from selling O's to green, trying to cake up, to spitting heavy flows until the zombies awake up. Only God can realize there's Israel inside of Jacob. I lay aside the weight so that I could become the waiter. We are so obsessed with the work of our Lord and Savior that we neglect the Lord of the work, like I see you later. Pencil in the appointment for prayer and then erase them. Then you want success like the Lakers when you're a pacer. Just for what he's done, yo, my faith, it can never waver.
I'll forever be, and God will forever be, and I am more than up, and I'm not ever stopping, 'cause I'll forever be, and God will forever be, and I am more, and I'm not ever stopping, 'cause.
Sio jambo jepesi kuwa barua iliyo wazi kwa mataifa. Kama kijana unasimama popote utakaposimama unasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sio jambo jepesi. Ni kama vita hivi, lakini hivyo vita tayari yani yupo ambaye alitushindia pale msalabani. Unasema pale Golgotha kila kitu kilimalizika yani. Kwa hiyo cha msingi kama umeshampokea, umeitika na ukasema leo nasema Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ilisha kila kitu pale. Kwa hiyo shida na matatizo tupa kule, unachapa mwendo, unaenda mbele, yani mpaka mbinguni, hiyo mwendo mdundo. Unajua anasema you are not alone, hauko peke yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo unakaa hapo nyumbani, labda unasema mimi ninazo shida, ninayo matatizo makubwa, sifahamu namna ya kuyatatua matatizo yangu. Leo katika Itika Gospel Flava, katika segment hii hapa ya You Are Not Alone, hauko pekee, niko na brother zangu hapa. Brother, mambo vipi? Fresh?
Poa kabisa kaka.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina
Amina sana.
Barikiwa sana.
sana tu.
Ukisikia kijana anakuambia amina, barikiwa sana, basi ujue hapo ni blessing upon blessing. Hicho ndio kitu kikubwa. Brother, mimi naomba uniambie, wewe jina lako unaitwa nani kwa?
Naitwa Elia.
Mr. Elia.
Yeah.
Elia Mtishibi au Mgalilaya wewe?
Yeah, the Tish Bites, unajua tena.
Elia Mtishibi, kama unasoma sana Biblia, mtafute Elia Mtishibi. Huyu jamaa alikuwa ni nabii hivi, sio eh?
Hatari sana.
Hatari sana, noma.
Yeah.
Brother, hapo jina lako unaitwa nani wewe?
Bwana, mimi naitwa Damas Mgera.
Mr. Damas Mgera.
Yes.
Eh bwana, Itika Gospel Flava ni kipindi cha vijana ambacho tunazungumza na vijana. Sasa leo katika segment hii hapa ya hauko pekee, you are not alone, nataka nizungumze na vijana mambo mengi. Elia, hivi kwa nini kwanza kilikufanya wewe mpaka ukaokoka?
Ni swali gumu na ni swali zuri. Kuokoka ni choice ya mtu. Haushiki bunduki wala haushiki bastola wala pango.
Wala panga yani.
Ukishafika stage ukaona unamhitaji Mungu, wewe mwenyewe tu unasalimu yani. Ukiona mambo hayaendi, yafanye nini, unafanya kitu.
Kwa hiyo mambo yalistaki, yani nilifika sehemu yakastaki kabisa mzee.
Ya nadhani unajua kompyuta ikisha stuck haitaki yani uweze kubonyeza button yoyote.
Ikaenda.
Ni mpaka ulistart tena. Kwa mimi nikaamua nilistart kwa Mungu.
Nakumbuka ilikuwa ni kama 2004 hivi. Unajua Mungu anapotaka kukuokoa, anapotaka kukubadilisha kama alivyosema Elia Kustati, ye huwa ndo mwenye mpango kwa sababu sisi hatumchagui, yeye ndo anatuchagua.
Yeah.
Lakini sisi tunashauriana. Mimi ilikuwa 2004, nafikiri kulikuwa na mkutano Jangwani pale. Sasa nilimpeleka rafiki yangu alikuwa na kidonda hivi, kijana mwenzangu. Hicho kidonda kile ukimweka dawa dakika 10 wadudu wanatoka. Kila dakika 10 wadudu wanatoka. Kiasi kwamba hospitali akamwambia huyu hawezi kupona. Sasa kulikuwa na mhubiri fulani anaitwa Charles kutoka Kenya. Kwenda pale akaombewa. Alipoombewa yule jamaa akaambiwa ukirudi nyumbani ufungue hicho kitambaa. Kurudi nyumbani kweli kufungua kitambaa hata alama ya kovu hamna. Nikawaza kweli kumbe Mungu yupo eh? Kwa kumbe Mungu na haya matatizo yangu nilionayo anaweza kanisaidia. Unajua unaweza ukawa kijana na maswali 1000 afu huna hata jibu moja. Nikawaza nikasema huyu aliyemponya kidonda huyo na mimi anaweza. Basi siku ya pili nikaenda Nani anataka kumpokea Yesu? Nikatoka mbele. Kweli nimeona mabadiliko mpaka leo maisha yangu yako vizuri yani.
Unaonaje tangu ile siku ya kwanza kuokoka, kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha ya nyuma kabla kipindi hujaokoka?
Mabadiliko ni mengi sana. Mabadiliko ni mengi kwa sababu nyuma zaidi nilikuwa nikiishi kutumia akili yangu. Nakumbuka akili yangu haina majibu ya kutosha kwangu. Lakini baada ya kuja upande wa pili kwa Yesu, sasa hapa nina akili mbili, maana yake nina ya kwangu na nina ya Mungu ambayo yenyewe ndio inayoniongoza. Na ya Mungu siku zote iko sahihi kuliko ya kwangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikitaka kufanya, ile akili ya Mungu ile inaniambia hichi sio sahihi, kwa sababu kitakurudisha ulikokuwa unatoka. Kwa sababu zamani nilikuwa na mtu mmoja na maswali 1000 afu sina jibu.
Zamani.
Lakini sasa hivi hata kama nikiwa na maswali 1,000,000 mjibuji naye, kwa sababu yeye anajua kabla mimi sija kuwepo, yeye anajua. Kwa hiyo ninaposema hii inakuwaje? Kwa mfano mimi nilikuwa na shida sana, mimi nitaachaje kupenda mademu? Yaani hiyo ndio ilikuwa shida yangu kubwa sana mimi kama kijana.
Bwana mimi nilikuwa mwizi.
Mzee, yani kila ukikiona kitu mzee inakwambia sasa uondoke nacho.
Nadhani kama mamangu mdogo atakuwa anashuhudia hili, atakuwa ananiona na nazungumza, najua nini ninachokizungumzia.
Ndio.
Kwa sababu ilikuwa unajua zile 200, 100 ngapi, 800 zisikae mezani yani mzee.
Mzee unatoka nazo.
Ya na Biblia inasema kwamba dhambi yoyote ikikaa ikikomaa inazaa mauti.
Yeah.
Kwa mauti ya dhambi inatokana na hilo, naanza 200, 800, itakuja 100,000, 200,000, 1,000,000. Ambayo ningekuwa navunja benki saa hizi.
Mbali mzee.
Sinakuja na komando inazaa mauti hapo.
Hawa ni vijana tulikuwa nao hapa, tunazungumza nao mambo mengi. You are not alone, hauko peke yako. Na hata wewe hapo nyumbani sasa hivi hauko peke yako. Kuna wenzako kama hawa ambao walikuwa huko, walipita huko sana, lakini Yesu akawaokoa. Jamaa alikuwa mdokozi, yani asione 200 mezani imeenda yani. Jamaa yeye asione tu sketi ni issue, lakini baada ya kuokoka, kumpokea Yesu, kukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maisha yamebadilika kabisa. Kwa hiyo hata wewe hapo sasa hivi kijana ambao unaangalia Itika Gospel Flava, ni wakati wako mzuri pia wa kuchukua hatua baada ya kuhubiriwa na kusikia miziki ya aina ya muziki wewe ambao unausikia, unajua kabisa kwamba hapa lipo jambo ambalo inabidi nilifanya. Naomba uniambie neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanaangalia sasa hivi Itika Gospel Flava, wanaangalia You Are Not Alone, unawaambia nini Mr. Elia? Nabii Mtishibi Elia.
Ya, naomba leo nisije kama nabii, maana nikija kama nabii itakuwa hatari hapa. Mimi nawaambia watu wamkubali Yesu, kuna maisha ndani ya Yesu.
Kuna maisha?
Ndani ya Yesu.
Elia anakuambia kuna maisha ndani ya Yesu. Brother hapo Mgera unasemaje?
Mimi ni washauri vijana wenzangu, kwa Yesu kuna kila kitu.
Yeah.
Yaani kwa Yesu kuna fasheni zote. Yaani maujanja yote, yote
Yapo
Yeah.
ambayo yapo kwa Yesu.
swaga nini zote nyumbani kwa Bwana.
Yaani kila kitu, kama hip hop kwa Yesu tunazo, bongo flavor kwa Yesu tunazo.
Kwa Yesu tunazo.
Unaona? Yaani kila unachotaka, yaani kile ambacho tunawashauri tu atoke kule kwa sababu kule hawako eneo
Sahihi.
Sahihi.
sahihi kwa wakati sahihi.
Sahihi.
Lakini wanapokuja huku watakuwa wako eneo sahihi kwa wakati, kwa sababu huku kuna kila kitu ni sahihi.
Sahihi na kitu anachokifanya.
Huku hamna majuto wala hakuna lawama huku.
Hii ni full shangwe kwa upande huu hapa, kila kitu kinapatikana. Kwa hiyo kama unapenda hip hop, unapenda R&B, unapenda reggae, unapenda aina yoyote ile ya muziki, tatizo mahala ulipo sio mahala sahihi. Upande wa pili kuna kila kitu na huku ndio mahala sahihi, kwamba unapata faraja hapa, lakini pia huku nako pia unakoenda unaenda kufarijika pia.
Tumaini langu ndugu mpenzi mtazamaji, utakuwa umefurahi, umeenjoy vya kutosha. Hii ninasema baraka juu ya baraka, Itika Gospel Flava, kipindi chako wewe kijana ambao upo nyumbani unasikiliza neno la Mungu kupitia waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni kwa neema tu. Ukiona umepata baraka ya kuiona leo, wapo wengi sana walitamani waione leo, lakini hawakupata hiyo fursa ya kuiona leo. Kwa kama umepata fursa ya kuiona leo, ndio wakati wako mzuri sasa wa kusema hebu ngoja niitike kwanza, nikamsikilize Mungu wangu ananiita, anataka aniambie nini. Kwa hiyo ili upate kujua kwamba Mungu anakuambia nini, ni wakati wako mzuri wa kuangalia Itika Gospel Flava. Nashukuru sana, ilikuwa ni dakika 30 nzuri, baraka juu ya baraka, nasema blessing upon blessing. Watu wote naamini kabisa mtakuwa mmefurahi, mmeenjoy vya kutosha. Tuonane tena muda unaofuata, tena juma lingine, Hapa hapa, wala hata usitoke katika Itika Gospel Flava. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa kameramani wangu Mohamed Njakani, Safe Side, wote ambao wamesababisha hii kitu kuwa vizuri, wamebarikiwa, walikuwa na nguvu za kutosha, wamefanya kazi kwa juhudi na energy kubwa. Mungu awabariki sana. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa dereva wangu Baba Ridhwani. Popote ambapo mimi nataka Mungu anamuongoza. Amegeuka Mungu kuwa dereva wa gari yetu. Kwa hiyo popote ambapo tunafika Mungu anaendesha tu, yeye ndo anakuwa dereva wetu na tunafika salama kabisa. Lakini pia napenda kutambua mchango mkubwa ambao nimepewa na Piccolo Beach Hotel. Hapa sehemu ambapo nipo ndio hapo ambao wao wamenipa kwambia hapana, kwa sababu nazungumza neno la Mungu na naenda kuwabariki wengine, basi haina budi ufanyie hapa. Hao ndo watu muhimu sana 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 ambao naweza kuwashukuru, lakini mwisho wa siku nasema asante sana Mungu kwa kunipa hii karama ya kusema na Watanzania wenzangu na dunia nzima kupitia Itika Gospel Flava. Siwaachi hivi hivi. Ngoja kwanza nikwambie ni nyimbo gani ambayo tunaenda kumaliza naye. Tunaenda kumaliza naye nyimbo ya Triple R, anakwambia I'm God. I'm God. Ukipewa fursa na nafasi ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kuwa barua iliyo wazi kwa mataifa, ndio hivyo. Mungu anakupa upako juu ya upako, blessing upon blessing. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa. Karibu sana.
I hear the troubles coming for me, death is at my doorway. Fear says I'ma perish, bro, but that ain't what my Lord say. He said I ain't guilty, though I still ain't had my court date. Tasted and I've seen them, even though it's just a forte. I don't know what they feeling, I don't know what they thinking. Bro, my soul's invincible like Mario when he blanket. Hey, they see me full of joy like I don't know what he drinking. Cup is full of living water, bro, I sip it and thank him. Yes, sir. Might not win a Grammy or get another Stella, but I'll get rewards from my Lord. It ain't nothing better. I might not chart again, I might not sell a million, but I've been purchased by my king. He's forever with me. So what they talking back? No, they can't knock me down. Yes, sir, I do feel pain, but Jesus got me now. That's why I'm making noise. That's why I'm running hard. That's why I go gorilla, spitting the monkey bars.
Partner, you know I'm good to go. Pressure creates diamonds and fire refines the gold. Ain't nothing on this planet is satisfying my soul. I'm living for tomorrow, today is out of control. For sure.
I'm good. Take out my money. I'm good. Here come the pain. I'm good. Yeah, they could kill me. I'm good. Today's game. I'm good. I ain't saying that we don't feel any pain. I'm just saying you can't take us out the game. 'Cause homie, we
I done been through the fire, I survived all the floods. And them riders that's with me, they all covered in blood. Drag my name through the mud. They can hate, they can gossip, but my passion for Jesus, they ain't never gon' stop it. I was dead, I guess that made me better than I ever was. Look at me, I'm good, partner, I'm on my forever buzz. If everything I have is taken, I can take it. They say I never make it, I know the person who made it. My life is hidden in him, so when I die, I gain. And Jesus really be walking with me, so how I'm lame? My life full of pain, problems and such, but I'm focused on forever and eternity's touch. While the world try to fight me, Pharisees try to stone me. I am Tebow in the fourth quarter, they can't hold me. Yeah, the Lord is my coach, got me off in the zone. Tell my mama that I'm good when he carry me home. I'm good. Partner, you know I'm good to go. Pressure creates diamonds and fire refines the gold. Ain't nothing on this planet is satisfying my soul. I'm living for tomorrow, today is out of control. For sure. I'm good.
Take out my money.
I'm good.
Here come the pain.
I'm good.
Yeah, they could kill me.
I'm good.
Today's game. I'm good. I ain't saying that we don't feel any pain. I'm just saying you can't take us out the game. 'Cause homie, we good.
Hey man, we been beat down.
Yeah.
We been persecuted, laughed at, ridiculed, and mocked.
Yeah.
But that ain't gonna stop us, man.
No, sir. You know it ain't.
We good. We know where our eternal resting place is at. You feel me? Hey, Trip, talk to him, man.
Yeah, I know that I'ma suffer, that alone it make me tougher. Death is just a doorway to take me to my faithful lover. The lover of my soul's with me. You can shake the brother, but you never knock me down and take me under. Bring the thunder. Let the storms come behind us and hurt us. They can't take our Lord from us, bro. We gotta subvert it.